NBC Championship League. Championship League Highlights.
Yes, Mungu mwenye nguvu, hiyo ndiyo kauli ambayo inataka kusikika kwa mashabiki wa Pamba hapa Mwanza. Karibu sana katika mwendelezo wa NBC Championship League. Karibu sana katika dimba la Nyamagana. Hii ni Mwanza. Mwanza imetamadaki
Yupo John Mwanda, Bruno John Shayo,
kwa timu ya Pamba Jiji.
Roland Msonjo, Lazaro Mlingwa almaarufu Bastian Amaba,
Na Pamba hawa wapo wakiwa wanatoa salamu pia kwa uamuzi wa mchezo wa leo. Ni mechi ya kisasi.
Yusuf Adamu almaarufu Mashaka, Rajesh Kotecha.
Ikumbukwe Novemba 10, 2023 ni Pamba Jiji ambaye alifunga. Itakwenda kuanza hapa katika dimba la Nyamagana. Yes! Karibu sana katika dimba la Nyamagana. Karibu sana katika mwendelezo wa NBC Championship League, mchezo nambari 193, Mbeya City dhidi ya Pamba. Kia mapema akijaribu kuitafuta hapa. Mbeya City walianza kwa kasi hapa tarumbeta. Miliki kwa Salum Kipemba. Mwamuzi anasema ni foul. Inaondoshwa juju. Anauondosha tena Pius Joseph. Mchezaji wenye kasi zaidi Malaki Joseph, Maulid Shaban, Ferdinand Makwae pamoja na Andrea Kihumbi. Wachezaji wa kuchungwa. Maulid Shaban, Andrea Kihumbi. Huyu hapo Andrea Kihumbi na boli katikati. Pembeni huku poteza mali tali Ibrahim Ndunguli captain akiwa ndio kiungo wa katikati. Salum Kipemba flank juju huku inakataliwa na Pius, anaondosha Ibrahim Ndunguli Ibra. Umiliki kwao sasa ni Saleh Saif Faluz, inakataliwa kwa uzuri. Wameshapoteza mali tayari, uwanja unaruhusu. Mwaisapili anapitisha pasi huku, inaondoshwa kama ilivyokuja, inarejeshwa tena, bado mpira haujatulia. Ibrahim Ndunguli, umiliki kwao ni Charles Mwaisapili. Hassan Feluz, back pass kwa Shaban Hassan, alipo John Biseko Mtobesya, juju huku anyanyua juju Ismail, hakuna mtu wa kwanza ni goli 11 na walifanya makubwa sana mwaka 2013. Haya, hatari huku ni Ismail Mtambo anaingia ndani, weka ndani huku, inakataliwa kona. Mtambo anyanyua juju huku, Suma Mtambo anaondoshwa huku na Pius Joseph. Maulid Shaban, mwamuzi anasema hakuna foul, inapitishwa tena huku ya Mbeya City kwenye kati tofauti tofauti, kwa hiyo wanawajua vizuri sana. Malaki Joseph, Pius ameshindwa kuwahi. Tambo kapoteza mali ile sasa. Malaki Joseph ana kasi huyo. Malaki Joseph shapoteza mali tayari, nyanyuliwa juju huku na flank. Mwaisapili, Samsoni Mwalianzi Peter kapoteza mali ile sasa. Ibrahim tayari wameshapoteza mali, hawakai nao sekunde 6 zizidi, wameshapoteza. Maulid Shaban, wow, tazama anavyocheza Maulid Shaban, mmoja kati ya mastreka wa kisasa mno, ama modern striker. Pasi nzuri, amesha overlap tayari Hassan Mwaisapili.
Ameshapita Hassan Mwasapili, amekataliwa huku. Isangoa, mwamuzi anasema hakuna. Katikati Ibrahim Ndunguli, Maulid Shaban pembeni, na anawafanya kuwavuta mabeki wa Pamba, anamvuta zaidi John Biseko Mtobesya, na akishamvuta ina maana tayari space inaweza ikapatikana na inakuwa ni nzuri zaidi. Amenawa mpira ule Pius kweli kweli. Suma Mtambo imekataliwa, mtego wao umeweza kuteguliwa. Pembeni kule Makoya amepotea. Hatari, weka ndani huku Kipemba, weka ndani huku, inakataliwa. Off! What a chance! The beautiful setup kutoka kwa kumbukumbu nzuri ni kwamba Novemba 10, 2023 katika dimba la System Sokoine alikufa Pamba mabao 2-1. Haruna Chanongo! Glorious! Glorious goal! What a hit! Superb! Thunderstorm! Wanapata bao hapa Pamba Jiji. Harun Othman Chanongo anaandika bao la 8. Fimbo kali mno, fimbo iliyotumwa kutoka mbali imekwenda kumwangamiza vibaya mno Telvin Mfuse. Wanaandika bao Pamba, wanawaambia ujinga ni wakati wa kwenda, si wakati wa kurudi. Unapotea wakati wa kwenda, wakati wa kurudi tayari unakuwa umeshajua mitaa, na tayari mitaa tumeshajua. Karibuni sana Nyamagana. Shuti kali alilomkuta Osman Chanongo, akamwangalia kipa alipo. What a goal, what a hit, glorious goal, glorious goal. Tayari Mbeya City wameingia kwenye mfumo na kama watashinda moja kwa moja watafikisha alama 54 kama watashinda. Hatari tena huku Isango, tazama Mtobesya weka ndani huku, inakataliwa huku. Peter Samson Mwalianzi katika eneo na kuja kwa Ferdinand Makoya, napitishwa huku Ferdinand Makoya juu juu huku Maulid Chapani akataliwa na Mtobesya, weka ndani kule, lakini tayari anyanyua juu juu Suma Mtambo, weka ndani kule, kichwa chake kichwa mparazo kinapita kinaenda zake, utarushwa kuelekeza Pamba Jiji, timu ambayo kwa sasa mlezi mkuu ni mkuu wa mkoa CPA Amos Makalla Tupwisa, ukipenda waite Tupwi Puissant TP Lindanda, jina ambalo lilipatikana wakati huo 1900 Tabaraka, wakihusanisha ujio wa Papa John Paulo wa pili ambaye alikuja katika ardhi ya Tanzania na alifika Mwanza, na ni wakati ambao Pamba waliweza kuchukua ubingwa 1990. Ndio maana umiliki kwao Aidan Lasmos Juju huku Madhambi Maulid Shabana amfanyia madhambi Saleh Saif Feluzi, mchezaji mrefu kweli kweli kuliko wachezaji wote. Akitoka yeye Saleh Feruz Feluz, anafuata Pius Joseph beki makubwa mno 2013 itakumbukwa. Wakati huo ilikuwa na wakina Deus Kaseke, Moisa Mtumbadi, Idi Nado, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, alikuwepo hapo. Kocha alikuwa ni Juma Mwambusi pamoja na Maka Mwaluse, ambaye kwa sasa Maka Mwaluse ni kocha mkuu wa kikosi cha TMA ambao tunavyozungumza sasa hivi wako dimbani dhidi ya Polisi Tanzania. Anakataliwa kwa uzuri Mwaibindi, Jeremia Thomas, Jonathan Mwaibindi, Malaki Joseph ana spidi ya ngili, mwendo wa chafya, amekataliwa. Suma Mtambo, fundi sniper, Isangoa kontrake mbovu, Mbambaga mashine, Philemon Fumo Felician. Alikuwepo mwamba mmoja anaitwa Hussein Masha Smart Boy, alikuwa anacheza muda wote achafuki, akapewa jina la Smart Boy kwa sababu alikuwa achafuki. Ukisikia majina kama haya wazee. Isangoa na Pius Joseph anaingiza ndani huku, madhambi amekuwa na mwendo pale Kigoma, inaondoshwa na Pius Joseph.
Ferdinand Makoe, Maulid Shaban, tazama alivyotani hapo. Pasi nzuri Ferdinand Makoe kwa Maulid Shaban. Maulid Shaban ni offside, akiwa anawavuta mabeki akienda pembeni akijaribu kuwa stretch mabeki, wakati John Biseko pamoja na Sef Feluz, yani hao mabeki anawafanya waweze kumfuata. Wakishamfuata kocha msaidizi huyo hapo Matias Wandiba, kiti ni cha moto kweli kweli. Matias Wandiba kocha wa boli, na Matias Wandiba pamoja na Saif. Miliki kwao Ferdinand Makoe. Ferdinand Makoe tena Harun Chanongo, mchezaji wa zamani. Kuna foul, mwamuzi anasema hiyo sio foul. Nanyanyuliwa juu juu huku ilikuwa na kuelekeza timu ya Medeama. Medeama wanavaa jezi zinazofanana na Mbeya City. Sasa wao kule Medeama waliita mauve, yani mauve maana yake ni papo, ndiyo maana ya mauve. Kwa Kighana wao wanaita mauve, sisi Tanzania tunasema ni papo. Kama vile hawajui, lakini huo ndio mpira. Kwenye mpira wanasema hakuna rafiki wa kudumu, labda pesa tu, na ndio maana Sergio Ramos aliweza kucheza na Lionel Messi timu moja, kitu ambacho Haruni Othman Chanongo, pasi kwa Samson Mwalianzi, Mwalianzi na boli, pitisha pasi huku inakataliwa. Adil Buha pitisha pasi ile Mbeya City Mauve Kala, na hilo nalotazama ni eneo la VIP. Viongozi wa kikosi hichi cha Pamba Jiji wako hapa sehemu ya mchezo. Maulid Shaban, Aidan Rasmus, pasi ndefu lakini ni offside tena. Mpaka sasa mwamuzi msaidizi nambari 2 Daniel Sulai kutokea Manyara ndiyo mwamuzi ambaye ameng'amua offside nyingi kuliko waamuzi wote, kumzidi referee wakati hadi line 1. Imeonekana ule upande umekuwa bora sana. Chanongo kapoteza mali ile. Pius Joseph ameuwai. Aidan Rasmus juu juu huku anauondosha. Maulid Shaban, pasi nzuri lakini imeondoshwa na Feluz Feruz. Pius Joseph naye ameondosha. Pasi mpenyezo kutoka kwa Mwaisapili Isangoa amekataliwa, amedondoka chini. Mwamuzi anasema hakuna foul, nyenyuka brother, no foul. Andrew Kihumbi, pasi huku kumtafuta Malak Joseph lakini umekuwa ni mrefu zaidi. Bado Mbeya City wamekosa ule utulivu, determination yao imeonekana sio nzuri sana, ama ile concentration hasa katika transition. Chini ya ulinzi Jonathan Moibindi, lakini mwamuzi anasema hiyo ni kona. Anabaki anashangaa why, anauliza why, anajishika mikono Chanongo! Harun Othman Chanongo once again anakwenda kupiga dua, anasema alhamdulillah. Anawaambia wachezaji wa Mbeya City ya kwamba nakopanga binote, nakopanga zambe na ngai. Siri sio siri tena, siri tayari imeshafichuka. Tulikuwa tunaisubiri siri, lakini tayari tumeshaipata. Karibuni sana Nyamagana, you are most welcome. Hii ni Nyamagana, hajawahi kutoka mtu hapa salama. Wengi waliokuja hapa wameteseka. Penalty nzuri, utulivu mzuri, alichezewa madhambi mwanzoni kabisa Issa Ngoa, lane 1. Jumanne Gideon kutoka Geita akasema ni mkojo penalty, lakini Harun Othman Chanongo utulivu hali juu, akaangalia ni wapi tuipeleke, akaipeleka pazuri mno. Telvin Mfuse aliruka akamogopi mtu yoyote. Kisasi ni haki kwa mwanadamu, hawamwogopi yoyote zaidi ya Mungu, na ndio maana wanawambia nakopanga binote, nakopanga zambe na ngai. Kinapigwa kichwa huku juu juu, muuaji ambaye mpaka sasa ameushika mchezo Salum Kipemba. Pasi nzuri alipo Frank Mwinga, alipo Isa Ngoa kwa Suma Mtamba, chapa kibao, weka ndani kule, imekataliwa. Ile inaitwa trip. Utaendelea kwa Kipa Telvin Mfuse. Pamba walianza na kasi kweli kweli, vijana wa Pamba Jiji wanahitaji kuwakandamiza kweli kweli, wanahitaji kuongeza mabao mengi kweli kweli, baadaye yatakuwa na msaada mkubwa katika msimu huu wa NBC Championship League 23-24. Yuko Pius Joseph, huyu ndo mchezaji wa pili kwa urefu ukimtoa Saleh Seif Feruz. Juju huku Madhambe, mpira ni kiume. Pius Joseph kanyanyua mpira ule kauchop juju huku Adil Buha ameshindwa. Mwalianzi Suma Mtambo, huyu hapo sniper Suma futa assist, eti assist, anatafuta clean sheet, kumradhi, anatafuta clean sheet ya sita kucheza dhidi ya Polisi. Kwa hiyo Polisi wameonekana ni timu ambayo imewanufaisha magolikipa kwenye assist na kufunga. Mwalianzi fundi wa kandanda, huyo ni maestro, pasi nzuri amewahi Isangoa Chuli poteza mali klabu ya wakubwa pamoja na wadogo. Mwasa Dev Isma Pemba Chanongo off la michuano hii ya NBC Championship League, lakini kwa bahati mbaya ameshindwa kutumia nafasi yake nzuri. Pasi nzuri sana kwa Salum Kipemba, hakuwa mchoyo, na hile ndio tafsiri nzuri ya teamwork. Mwalianzi Maulid Shaban, pasi nzuri sasa, ameshindwa kuwahi. Malak Joseph anauacha utoko uwanjani. Mpaka half time walikuwa wanaongoza bao moja dhidi ya Polisi, bao lililofungwa na Frank Francis Ngamba akiandika bao lake la 13. Aidani anaingiza juu juu huku Malaki Joseph, Jeremia Thomas anaingiza huku, mpira unapita Moisa Pili. Mwalianzi Maestro amepiga ile trivela, imefika kwa Isangoa. Isangoa anachanja mbuga, Isangoa anapiga feint, Isangoa ndani ya kisanduku, imekataliwa. Alitaka kupiga vipas na ni kona, lakini kama vile inapita Samson Mwalianzi amekwenda nje, nanyuliwa huku inakataliwa. Umiliki kwao Mbeya City. Filimbi ilisikika, Jeremia Thomas akarusha mpira huko. Pius anyanyua juu juu huku ndefu inakataliwa na Saleh Feruz Faluz, kichwa chake. Mudathil anapita, amechelewa. Jonathan Mwibindi, hatari nyingine hiyo imeingia. Mudathil, Mudathil weka ndani close, so close. Attempt ya kwanza ya Mudathil. Ili hapa tuwe makini tusiongezewe tena Sangara. Pitishwa pembeni kule, inaingizwa ndani na flanki. Umekuwa ni mchezaji ambao pia ni smart, huwa hawachafuki. Alipo Aidan Rasmus, pasi mpenyezo huku kwa Maulid Shaban, mabao 13 katika mguu wake. Ameshaingia uwanjani Eilish Kombo, weka ndani kwa Young Africans wakamvua ubingwa Simba Sports Club 1974. Ilikuwa ni Young Africans ya moto. Maulid Shaban na boli, pasi nzuri, Andre Adil wa striker hatari. Kabla ya hapo alikwenda Fayahudi Johan Cruyff. Roho ya marehemu iendelee kulala mahali pema peponi, miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea ulimwenguni, Johan Cruyff. Na Bastian Imekataliwa. Mwaisapili Jeremia ananyanyua juu juu huku kumtafuta Maulid Shaban, kichwa chake kinarudishwa kwa Shaban. Jeremia Thomas katikati, Adil Buha alipo Aidan Rasmus ana switch upande kule juu juu kumtafuta Malaki Joseph mchawi mbio, yani pale hata ungekuwa na mwendo wa ngili. Henry Kihumbi umiliki kwake Andrea Kihumbi. Adil Buha pasi nzuri, Malaki Joseph kapoteza mpira ule. Adil Buha, Irish Kombo, pasi mpenyezo, shindwa kupita Irish Kombo wakati yupo katika kikosi predictable game. Ibrahim Dunguli kachelewa, Mudathir amewahi mpira ule sasa, pasi nzuri, Chuli Isangoa anawekwa ndani, penalty! Penalty nyingine hapa. Irish Kombo alicheza madhambi na mwamuzi anasema ni penalty. No doubt. Irish Kombo alikwenda kumgonga Isa Ngoa. Chuli anasababisha penalty ya pili katika mchezo wa leo. Ilikuwa ni pasi nzuri ambayo alipata na Isa Ali Ngoa once again anasababisha penalty na wananufaika vijana wa Pamba Jiji. Nafasi kwao kutengeneza bao la tatu. Mara hii ni Feruz. Feruz ameenda kuchukua ule mpira. Nilitegemea kumwona Chanongo labda angeenda kupiga hat-trick, lakini haijawa hivyo. Bwana Makata ana smile tu. Feruz! Yes! Saleh Feruz anaandika bao la tatu na mtandao sasa unasoma ni 3. Sentensi ya ubao inasoma ni 3. Ubao unasoma ni 3-0. Goalkeeper Telvin Mfuse anajishika mikono kiunoni, haelewi nini hiki, na Pamba Jiji wanasema sharti ya kisasi ni lazima ukilipe, na kisasi kinalipwa hapa katika dimba la Nyamagana. Ilikuwa ni penalty nzuri sana ambayo alitulia kwa uzuri sana Saleh Feruz, licha ya kwamba jitihada za Telvin Mfuse kuweza kufuata mpira lakini zimeshindikana. Bao la tatu, 3-0. Wanawaambia ushamba ni wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi ujanja. Benchi hilo hapo likiwa linatia huzuni kweli kweli. Salum Mayanga jicho linamtoka kodo, haelewi. Inapitishwa pasi huku, Malaki amechelewa, mpira unaondoshwa na Frank Mwinga. Huku Irish Kombo, Maulid Shaban anatisha bado. Frank Mwinga anyanyua juu juu huku Harun Chanongo ananyanyua juu na yeye anauondosha Azaria Petro, kadondoka chini, katoa boko. Salum Kipemba hatari sasa huku anaingiza juu juu huku ndefu, anacheza uzuri goalkeeper Telvin Mfuse amekwisha haraka haraka kwa Irish Kombo, pasi ndefu Maulid Shaban amepoteza mpira ule. Andrea Kihumbi, Bastian alipo Bastian tena ameingia na ameongeza uhai eneo la katikati, ile energetic imekuwa kubwa. Wow! What a pass! Chanongo na AK47. Anayetoka ni bora na anayeingia ni bora. Huo ndio upana wa kikosi cha Pamba. Anayetoka hakuna tofauti ambaye yupo. Maraki Joseph shuti mtoto. Mudathir. Kule Uganda Pamba alifungwa 4-1, lakini hapa Tanzania Pamba alishinda 2-1, aggregate ikawaondoa. Na wakati huo Sports Villa walikuwa ni wa moto kweli kweli kutoka Uganda, na walikwenda mpaka finali, walienda kucheza na Club Africans na walifungwa katika mchezo ule wa finali, walifungwa na Club Africans, lakini mabao mengi yalifungwa pale.
Dimba la Uganda kule. Mabadiliko mengine, Malaki Joseph anakwenda bench, anaingia jezi nambari 9. Malaki Joseph anakwenda bench, anaingia Lucas Charles. Lucas Charles anaingiza cross juu juu, Aidan kinaondoshwa kwa uzuri. Salum Kipemba alipo Yusuf Junior. Hatari sasa huku Yusuf Junior. Yusuf Junior anachanja mbuga pembeni kule, hatari. Isa Ngoa. Isa Ngoa! Alichelewa Isa Ngoa. Alikuwa na overthinking, nini afanye? Apige ama afinye? Lucas Deo piga feint zile vibaskeli. Zilikuwa ni baskeli za mbao. Mpira wake umemkuta Shaban. Hayo Pan Africa walishinda mabao 4-3 dhidi ya Copco hapa hapa Mwanza. Basi mabao 3 ya Pan Africans kutoka pale Tunisia wakafungwa, Club Africain wakachukua ubingwa. Weka juju amecheza goalkeeper Telvin Mfuse. Kushaanza haraka haraka Lucas Deo Charles. Poteza mali Isa Ngoa Chuli alipo Yusuf Junior. Ni hatari sana huyu kijana Yusuf Junior. Kachanja mbuga Yusuf Junior kakataliwa na Aidan Lasmos. Anaambia bwana mdogo usinizoee. Miliki kwao bado Mbeya City. Maulid Shaban kwa kika Salum Rashid. Poteza mali ile kika katikati alipo Bastian. Isa Ngoa Mudathir kapoteza mali Ailish Kombo katikati ya dimba. Jeremia Thomas anamwachia Muhundi. Lucas Charles Adil Buha Jeremia Thomas alipo Andrea miliki kwao Pius Joseph anamtafuta Eilish, lakini ukimwangalia na Bruno Shayo Ngonyani. Bruno Shayo Ngonyani atakuja kucheza huu upande. Bruno Shayo, Bruno Shayo, Bruno John Shayo, sio Bruno Ngonyani. Wow! Huyu hapo Bruno Shayo. Pitishwa pasi huku na Ambrose Simganda. Huyu hapo anashikwa jezi ya 0-0 hapa Mwanza 1-1. Ilikuwa ni mechi nyingine ambayo ni ya kusisimua kweli kweli. Ambrose Simganda akapoteza mali ile. Ailish Kombo, wow, good play. Anamchukua wa pili tena katikati ya dimba. Madhambi je Desportivo de Maputo kutokea pale Msumbiji, timu ya jeshi. Miongoni mwa mechi bora sana. Maputo pale ilikuwa ni ngoma 0-0. Hapa Mwanza CCM Kirumba 1-1. Lucas! Oh! Chini mabao 4-3. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Walikuja hapa Urusi na Pamba akashinda mabao 4-3 katika dimba la CCM Kirumba. Mechi mbili nitakutajia. Mechi ya kwanza Pamba Sports Villa, mechi ya pili Pamba Macheje Desportivo de Maputo, mechi ya tatu Pamba na Roll ya pale Urusi, Urusi ya moto, Urusi ya Putin. Wakati huo lakini Putin alikuwa sio rais. Tazama alivyofanya Aidan kwa Ailish Kombo, Adil Buha. Ailish Kombo pasi nzuri, poteza mali ile Bruno Shayo ameclear. Mudathir akataliwa huku, anauondosha mpira ule Ambrose Simganda. Pius Joseph naye anauondosha. Amefanywa madhambi kick Peter Yanga kwa asilimia kubwa. Sande Manara akacheza, Kasim Kitwana Manara pia akacheza naye Young Africans pamoja na Pan Africans wana wa Israel 1982 wakiwa mabingwa. Ailish Kombo akataliwa huku, Feruz mfungaji wa bao anauondosha, anachezea kufia timu. Wow, amevishwa kikoi Kipemba. Anakumbushwa leo ni Ijumaa, chukua hiyo, ukitoka hapa ukienda msikitini utaitumia hilo vazi. Wow, na Mudathiri pia akakumbushwa, utachukua na wewe hiyo. Bastian Mwasa, Bastian kapoteza mali ile. Bastian Walivyocheza na Pamba walitoka 0-0. Zilikuwa no, sio 0-0, ni kumbukumbu sana, kama vile ilikuwa ni 3-3. Yes, waliwafunga Young Africans Stoke City wakati wamekuja Tanzania, waliwafunga Yanga 3, lakini walivyocheza na Pamba, Pamba ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Ngoma iliisha 3-3. Kumbukumbu zangu ndo zivyo kama ziko taifa la South Africa. Katika nchi ya South Africa ndani mle kuna mataifa mawili, kuna Lesotho pamoja na Swaziland. Ama Uswatini wako mle. Basi kule Lesotho Defensive Force, timu ya jeshi kutoka Lesotho. Hizo ni mechi tano ambazo nimekupa leo za Pamba. Wakati huo miongoni mwa mechi bora za kusisimua kweli kweli, lakini mechi ambayo ilikuwa ni bora zaidi ni ya Pamba na Sports Villa. Naam, kikati ambayo ya katika dimba la kisasi kimelipwa, kisasi kimelipwa. Mbwana Makata amelipa kisasi. Sentensi ya bao imesoma ni 3-0. Mashabiki wa Pamba wameitika, wamesema bravo bravo. Ushindi mzuri wa Harun Othman Chanongo pamoja na Feruz Saleh umewahakikishia kwamba wakiondoka na mabao matatu na sasa kuwafanya kufikisha alama 54 kuendelea kusalia pale pale nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza yupo Ken Gold mwenye alama 56, Biashara nafasi ya tatu alama 50, nafasi ya nne Mbeya Kwanza alama 50. TMA kama atakuwa ameshinda basi atakuwa na alama 40. Mechi imetamatika namna hiyo katika dimba hapa Mwanza jiji.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.